Baba mmoja ambaye majina yake hayajafahamika ameutelekeza kwenye dampo mwili wa mtoto wake ambao alipewa na madaktari ili akaustiri nyumbani kwao. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea jinsi baba wa mtoto alivyofika na boksi likiwa na mwili na kulitupa kwenye dampo la takataka na kisha kukimbia. Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Geita, Dr. Pascalet Mujuni amesema walimpokea mama wa kichanga hicho anayefahamika kwa jina la Emanuelina Melikioli Disemba 31 majira ya saa 10 jioni kama rufaa kutoka hospitali ya wilaya ya Nzera akiwa na tatizo la kupungukiwa damu na mtoto kutocheza tumboni kwa siku 3, na ilipofika saa 1 usiku akajifungua kwa njia ya kawaida mtoto akiwa amefariki. Na mpaka sasa mama wa kichanga hicho bado anapatiwa matibabu, huku akielezea taratibu zilizofanywa hospitalini hapo za kukabidhi mwili kwa baba wa mtoto huyo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita limethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na limesema tayari limefanikiwa kuuchukua mwili wa kichanga hicho.
Kutupa hilo box.
Mimi nilikuwa natoka huko nikaja hivi nikamwona yeye anakuja hivi kwa speed. Akaja huko akatupa hilo nanili box na kitenge. Mimi nikaja huko nikafunua nikazania nini makopo. Nikafunua nikamuona anaishilizia huko nikamwambiaje umetupa nini sasa hicho? Akasema hivi mi hata sijui. Akakimbia huko chini na mimi ndo nikakimbia nikaenda kumwambia yule mbaba wa pale ambaye anauza hoteli. Nikamuona mtoto.
Mtoto akiwa amekufa au yuko hai?
Eh. Amekufa.
Mimi naitwa Shadidu Saidi Hatibu, ni mkazi wa Nyanza, niko karibu na uwanja wa Karangarara. Hapa katika kituo chetu cha uwanja wa Karangarara tuna dustbin pale tunaweka takataka. Ilikuwa kama muda wa saa 4:30 nilikuwa ninafanya usafi, nikaenda nikatupa usafi nani jalala pale takataka. Baada ya kutoka takataka nikarudi nyumbani. Nimemwacha kijana mmoja pale akiwa na chakula kutafuta maslahi yake kama machupa. Baadaye muda kama dakika 5 hivi akaja mbio kwangu hapa, akananiambia kuwa bwana, pale kumetupa boksi. Lile boksi ambalo liloko pale nimeenda kulifungua, nimekuta kitoto kichanga kimetelekezwa kwenye boksi, lakini kimefariki. Kimefariki. Kwa hiyo ikaonekana mimi nianze kufanya utaratibu kumtafuta mtendaji, kumtafuta balozi wetu. Balozi akafika na mtendaji, na baadaye nikampigia OCD na OCS kujulisha taarifa hiyo, akasema atatuma kikosi kazi, na baadaye ndaona katika hali halisi ukatekelezwa utaratibu wa kuja kuondoa kile kiumbe. Lakini yule mtu aliyetupa kiumbe ni mwanaume, alafu alitoka huku chini akatupa pale. Wakati nasontewa kumuelewa alipokuwa anakimbia, akawa anaishiria kwenye sehemu ya CCM, kwenye kichochoro cha CCM. Kwa hiyo hatukuweza kumtambua ni nani au alikuwa na nia gani na kwa nini amekuja kutupa kiumbe kama huyu kwenye sehemu kama hii. Inaonekana katika utaratibu hali halisi maadili yamekosekana. Alafu inaenda ikawa mimi katika suggestion yangu ambayo ninafikiria huyu mtu ni kama alikuwa ametumwa, amepewa huyu mzigo, ametumwa aje kudampo pale, kwa sababu ilionekana hakusita kukimbia wala aliulizwa na yule kijana yule mdogo kwa bwana, mbona akakimbia kuelekea alipokuwa anaelekea. Hilo ni tatizo ambalo limejitokeza kiasi ambacho linatutia tafulani na kututia uoga ili tujifunze kutokana na yanayotuzunguka katika.
Kwa majina yangu naitwa Dr. Pascalet Mjuni Jumba, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 majira ya saa 10 jioni tulipokea mama ambaye alikuwa ni rufaa kutoka hospitali ya wilaya ya Nzera. Mama huyu alimrifaa kwa sababu ya upungufu wa damu, lakini pia alikuwa ana mtoto ambaye amefia tumboni. Mama huyu alikuwa kabla hajalazwa Nzera alikuwa hajasikia mtoto akicheza kwa muda wa siku 3 na alipata kuvuja damu. Kwa alipofika hapa madaktari walimpokea na aliweza kufanyiwa uchunguzi na ikathibitika kweli mtoto alikuwa amefia tumboni, lakini wakati anafika mama alikuwa kwenye uchungu. Na ilipofika saa 1:15 jioni mama aliweza kujifungua kwa njia ya kawaida mtoto ambaye tayari alikuwa ameshafariki kama ambavyo ilikuwa imethibitika awali. Kwa hiyo mama huyu aliendelea na matibabu kwa maana aliongezewa damu.
Na mpaka sasa hivi yuko wodini anaendelea vizuri. Inapotokea mama amepoteza mtoto na bado anaendelea na matibabu hospitalini, ndugu wa karibu wa mama huyo, kwa mfano baba na ndugu wengine, wao wanafanya utaratibu, wanakabidhiwa mwili kwa maana ya kwenda kustiri. Kwa mfano kama huyu leo walikuwa tayari kuchukua mwili na majira ya saa 3:30 asubuhi baba mtoto alikabidhiwa mwili na kwa ajili ya kufanya taratibu za kwenda kustiri.
Kwa majina naitwa Inspector Edward Rukuba, ni kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita. Leo majira ya saa 5 na dakika 35 tulipata taarifa ya kutupwa mtoto maeneo ya uwanja wa CCM Karangarala. Kwa hiyo askari wetu walifika pale na kukuta kweli kuna mwili wa mtoto ambaye ametupwa. Tulimchukua yule mtoto tukishirikiana na jeshi la polisi na kwenda hospitali ya wilaya ya Geita, ambapo walimtambua yule mtoto. Kiufupi yule mtoto alifariki akiwa hospitali, na mama wa mtoto anajulikana kwa jina la Emanuelina Melikioli alipewa mtoto akaendelea na taratibu za mazishi. Kwa sasa taharuki iliyokuja ni kwamba inasemekana kuna mwanaume ambaye alitupa lile box lilikuwa na huyo mtoto maeneo ya uwanja wa CCM Karangarala, na kupelekea sintofahamu kwamba inakuwaje wamepewa kibali cha kwenda kuzika mtoto, lakini mwisho wa siku ameenda kumtupa mtoto. Huyu mwanaume kuweza kupatikana, alikimbia. Kwa hiyo tumepata jina la mama na kuna kanga ambayo ilikuwa na huyo mtoto pia imeandika jina hilo Emanuelina Melikioli, lakini hospitali pia walimtambua. Kwa hiyo kifupi, huyu mtoto alifariki akiwa hospitali. Kwa hiyo taratibu za kwenda kuzika, tunashangaa hiyo taharuki imetokea kwamba hajaenda kuzikwa, mwisho wa siku wameweza kumtupa yule mtoto. Cha msingi hapa ni kwamba tumekosa tu ule ubinadamu, kwa sababu binadamu hata kama amekufa lazima tumstiri, na hakukuwa na sababu ya kumtupa huyo mtoto. Kwa hiyo tutoe wito kwamba haya matukio tusipende kuyashadadia kwamba kama ni mtoto kafariki, tufuate zile taratibu, tumzike, tumstiri, na sio kama tulivyofanya ili tukio la leo. Kwa hiyo wito wangu tu ni huo kwamba tuwe na utu, turudie imani zetu, tuweze kuwastiri hata kama watu wamefariki, tuweze kuwastiri.
Mimi naitwa Anezia Morris na hii ni Global TV Online. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.